Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 na ya 24. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, na waalika watu wa Mungu tuungane kwa pamoja. Tunasonga mbele na kitabu cha Matendo ya Mitume. Unaweza ukaandaa Biblia yako karibu, ili tunaposoma unafuatilizia kwenye Biblia yako, na maeneo ambayo utakuwa yanakugusa zaidi unaweza ukayanoti pembeni kwa kuyaandika aidha kwenye daftari yako au wengine wanapigiaga mstari, ili upate nafasi ya kurudia zaidi kusoma hilo neno. Na hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara ya kile unachokisoma kukiishi kwenye matendo, ili neno hili liwe na faida kwenye maisha yako. Tufungue kwa sala, tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya muda tunaoenda kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu mjalie kila mtoto wako aliyoko hapa uelewa katika hili neno. Wengine wakisoma hawaelewi, msaidie leo aelewe na afunguliwe alipofungwa na ainuliwe astahilipo kuinuliwa na anyenyekee anapostahili kunyenyekea. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Tuungane muda huu wapendwa na ndugu zetu wa Word Project. Nami naitwa Mwalimu Petro, karibuni.
Mlango wa 23. Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamira safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria? Wale waliosimama karibu wakasema, Je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu, ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Pakawa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini? Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao, akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Na wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tutayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari, wakiitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, Usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya. Akawaita maakida wawili, akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria, na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku. Akawaambia kuweka wanyama tayari wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali. Akaandika barua kwa namna hii: Klaudio Lisia kwa liwali mtukufu Feliki, salamu. Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi, wakawa karibu kumuua. Ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamwokoa, nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi. Nami nikitaka kulijua lile neno walilomshtakia, nikamtelemsha nikamweka mbele ya baraza. Nikaona kwamba ameshtakiwa kwa ajili ya maswali ya sheria yao, wala hakushtakiwa neno lolote la kustahili kuuawa wala kufungwa. Hata nilipopewa habari kwamba patakuwa na vitimvi juu ya mtu huyu, mara nikampeleka kwako, nikawaagiza na wale waliomshtaki wanene habari zake mbele yako. Wasalamu. Basi wale askari wakamchukua Paulo kama walivyoamriwa, wakampeleka hata Antipatri usiku. Hata asubuhi wakawaacha wale wapanda farasi waende pamoja naye, nao wakarudi zao ngomeni. Na wale walipofika Kaisaria na kumpa liwali ile barua, wakamweka Paulo mbele yake. Naye alipokwisha kuisoma akawauliza, mtu huyu ni wa jimbo gani? Alipoarifiwa ya kuwa ni mtu wa Kilikia, akasema, nitakusikia wewe watakapokuja wale waliokushitaki. Akaamuru alindwe katika nyumba ya uliwali ya Herode. Mlango wa 24. Baada ya siku 5, Anania kuhani mkuu akatelemka na baadhi ya wazee pamoja naye, na msemi mmoja Tertulo, nao akamweleza liwali habari za Paulo. Naye alipoitwa, Tertulo akaanza kumshtaki akisema, kwa kuwa mnapata amani nyingi chini yako, Feliki mtukufu, na kwa maangalizi yako mambo mabaya yanatengenezwa kwa ajili ya taifa hili, basi tunayapokea kila wakati na kila mahali kwa shukrani yote. Lakini nisikuudhi zaidi, na kusihi utusikilize maneno machache kwa fadhila zako. Kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitina katika Wayahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazarayo. Na tena alijaribu kulitia hekalu unajisi, tukamkamata, tukataka kumhukumu kwa sheria yetu. Lakini Lisia jemedari akafika, akamwondoa mikononi mwetu kwa nguvu. Akawaamuru wale waliomshtaki waje kwako. Wewe mwenyewe kwa kumuuliza uliza utaweza kupata habari ya mambo yale yote tunayomshtaki sisi. Wayahudi nao wakamshtaki wakisema ya kuwa ndivyo yalivyo. Na liwali alipompungia mkono ili anene, Paulo akajibu, kwa kuwa ninajua ya kwamba wewe umekuwa mwamuzi wa taifa hili kwa muda wa miaka mingi, najitetea mwenyewe kwa moyo wa furaha. Maana waweza kujua ya kuwa hazijapata siku zaidi ya 12 tangu nilipopanda kwenda Yerusalemu ili kuabudu. Watu hawa hawakuniona ndani ya hekalu nikihojiana na mtu, au kufanya fujo katika mkutano, wala katika masinagogi, wala ndani ya mji. Wala hawawezi kuyahakikisha mambo haya wanayonishtaki sasa. Ila neno hili naungama kwako, ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Ninatumaini kwa Mungu, ambalo hata hao nao wanalitazamia, ya kwamba kutakuwa na ufufuo wa wafu, wenye haki na wasio haki pia. Nami ninajizoeza katika neno hili, niwe na dhamira isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Baada ya miaka mingi nalifika niwaletee watu wa taifa langu sadaka na matoleo. Wakaniona ndani ya hekalu nikishughulika na mambo haya, hali nimetakaswa, wala sikuwa na mkutano wala ghasia. Lakini walikuwako baadhi ya Wayahudi waliotoka Asia, ambao imewapasa hao kuwapo hapa mbele yako na kunishtaki, kama wana neno lolote juu yangu. Au watu hawa wenyewe na waseme, ni kosa gani waliloliona kwangu niliposimama mbele ya baraza, isipokuwa kwa ajili ya sauti hii moja, nalipolia nikisimama katikati yao na kusema, kwa ajili ya ufufuo wa wafu ninahukumiwa mbele yenu hivi leo. Basi Feliki Aliwaahirisha kwa sababu alijua habari za njia ile kwa usahihi zaidi. Akasema, Lisia jemedari atakapotelemka, nitakata maneno yenu. Akamwamuru yule akida kwamba Paulo alindwe, ila awe na nafasi, wala asimkataze mmojawapo wa rafiki zake kumtumikia. Baada ya siku kadha wa kadha, Feliki akafika pamoja na Drusila mkewe, aliyekuwa Myahudi. Akatuma kumwita Paulo, akamsikiliza habari za imani iliyo kwa Kristo Yesu. Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu akajibu, Sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Pamoja na hayo, alitaraji kwamba atapewa fedha na Paulo. Kwa hiyo alimwita mara nyingi akaongea naye. Na miaka miwili ilipotimia, Feliki akampokea Porkio Festo atawale badala yake. Na Feliki akitaka kuwafanyia Wayahudi fadhili, akamwacha Paulo amefungwa.